Ona kijana, sukama nikutumia kwa duka uniendee mkate pale juu.
Eh? Kwa pale juu.
Eh.
Sawa, ona do.
Ona. Iko hapo kwa simu.
Sawa. Pesa iko hapa kwa simu.
Eh.
Sawa.
Sasa mzi.
Eh?
Vitu zenye nimekutuma ziko wapi?
Kwa vitu zenye umenituma.
Eh.
Nimejaribu kufunua hii simu niangalie do hapa ndani na sisipati. Si ulikuwa umeniambia do ziko hapa?
Eh.
Sijapata pesa.
Kumbe hata si lazima mtu ingie kwa choo akiwa na maji. Guy, guy, guy. Kumbe hata si lazima mtu ingie kwa nyumba akiwa ametoa viatu. Kumbe hata hapa hakuna gari yenye inaweza nibeba niende tao. Ah, acha tu niende mguu ndafika tu. Kumbe hata si lazima mtu atumie tishu. Ah, acha tu nitumie matawi niingie choo. Nataka kuingia YouTube ni watch. Na si watch ni saa, si ndio? Sasa kumaanisha saa haingekuwa na jina. Ai, na si bado tungetolea tu jina hapo.
Fanya hivi. Juu kwa kuna pikipiki, usifanye hivi, usipande kwa hii bike yangu nikubebe.
Mimi siwezi panda hiyo bike.
So huwezi pandaje bike? Fanya hivi. Ngoja hapo nakuja. Ngoja tu hapo. Hauwezi panda bike ndio? Ngoja hapo nakuja. Ona cheki. Fanya hivi, juu umekataa kupanda bike. Usipande basi nikubebe nikupeleke huko.
Ai, sitaki.
Solo kuja hapa. Solo, nataka kukutuma kwa duka. Only 2 minutes. Na ukikosa kukuja hapa by 2 minutes, leo kulisa hapa sawa? Niende maziwa sai sai tu, ishaacha pesa kwa duka. Kimbia.
Itabidi hapa nimeenda mbio. Mzee wangu ni mkali. Amenituma maziwa. Acha nichukue maziwa mbio mbio.
Huyu Solo atajua. Jana aliona imeninyima beki akadhani ameshinda. Leo kitamuramba. Leo nake kitamuramba.
Guys, sasa ndaambia nini mzee wangu na bike yangu ishadungwa? Nami nipatie 2 minutes niko nishafika kwa nyumba. Guy, sasa ndafanya.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Washiwe huko haraka sana.
Ngoja basi. Niharakishe. Nimewasha.
Ah, Solo sasa unafanya ujinga gani? Unataka kuchoma ufahamu?
Si umeniambia niwashe ufa. Ona mama, hakuna skill.
Enda usugue na mchanga na huko.